Comment ça va mwanamichezo mwenzetu, habari yako, mambo vipi? Uko vizuri bana? Ni hatari kweli kweli. Young Africans hatimaye wameingia hatua inayofuata kwa kishindo mno baada ya kuwapiga mabao 6-0 Vital'O kutoka pale Bujumbura, Burundi. Jumla sasa yanakuwa mabao 10. Hii ni historia mpya ambayo Yanga wamekwenda kuiandika kunako dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, pembezoni kidogo mwa jiji bwana la mishemishe. Hakika mambo yalikuwa mazito mno. Karibu upate kupata uchambuzi mzuri mno kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi, mwamba kweli kweli. Lakini mimi kabla sijampasia kijiti Geoffrey Mwamnyanyi, wacha nikwambie kwa kasi hii ya Yanga aggregate ni 10-0. Kuna nyakati mtu atakula 10 kwenye mchezo mmoja. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu salami kabisa.
Uzima upo bwana? Yanga umeona wanatisha kama njaa.
Nimeona. Kama njaa itategemea na muda gani. Ukiwa umelala unaweza usione kama inakusumbua, lakini kama hujala kuanzia saa asubuhi mpaka saa 9 hivi unaweza ukasema wanatisha kama njaa.
Ndio. Ndio. Kama njaa.
Lakini kama umetoka tu kula hauwezi kuifanisha Yanga na njaa, kwa sababu yaani utakuwa umewadogoleshea hali yao ya kutisha.
Inakuwa hatari. Ndio.
Na
Bana, kabla sijazungumza chochote kile ambacho tumekiona kwenye dakika 90 na zile za nyongeza, mimi pamoja naye Geoffrey Mwamnyanyi, wacha nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, waranti yake bwana ni ya muda mrefu mno, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe, aje kutamba nayo kijana wako. Sio unanunua bati ndani ya miezi miwili, haujui bati ulionunua ni ya rangi gani, njano, nyeusi, kijani, nyekundu, zambarau. Shughuli mambo hayaeleweki kweli kweli.
unanunua bati la blue, baada ya mwezi mmoja wanaopita kwambia pale kwenye bati jeupe. Sasa bati jeupe nyumba yangu.
Ilikuwa hatari. Sasa wewe mwenyewe unajiuliza bati nyeupe, mbona ninunua bati?
Sasa unajua nyumba ukiwa umepaua juu, ukiwa pale pale huwezi kuona juu.
Ndio.
Ila ukianza kurudi mwenyewe unapotea nyumba yako. Nyumba yangu ina bati ya blue.
Kwa sababu bati ishapoteza rangi. Hatari kweli kweli. Bro Geoffrey Mwamnyanyi, tutazame mchezo wa Yanga ambao umetoka kutamatika muda si mrefu.
Naam. Karibu.
Umeelewa vizuri eh? Ni mchezo mzuri mno, kasi ilikuwa ni kubwa sana kwa upande wa Yanga. Nini hasa ambacho kimesababisha vijana wa Vital'O kupokea kipigo cha mama mkanye mwanao mazoea sipendi, mabao 6-0? Je, ni ubora wa kikosi cha Yanga ama kadi nyekundu mbili ndizo ambazo zimesababisha Young Africans kupata ushindi wa kishindo?
Nafikiri mambo matatu. Jambo la kwanza ni ubora wa Young Africans.
Okay.
Jambo la pili ni userious wa Young Africans, na jambo la tatu ni upungufu wa Vital'O, kwa maana ya kucheza watu 8 ndani ya uwanja na goalkeeper akiwa ni mtu wa 9.
Yes. Ndio.
Userious wa Young Africans ni unatokana na mambo nafikiri makubwa mawili. Moja ni mentality ya kushinda, mentality ya ushindi wamekwisha ijenga kwa sehemu kubwa sana, kiasi ambacho kila mchezo wanaingia wanajisikia raha kuweka mpira kambani.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kuwaadhibu ni usiwaruhusu waweke mpira kambani.
Kambani, okay, yes.
Lakini kadiri wanavyofunga wana relax, wana enjoy.
Ndio.
Kwa hiyo wakikufunga ni kama wana control mchezo kiakili, na kwa sababu wana nishati wanafanikiwa kuweza kucontrol pia kwenye eneo la mwili, kwa maana ya fitness walionayo.
Okay. Ndio.
Eneo la ubora, daraja lao versus Vital'O actually ni mbali.
Ndio.
Na hii si mbali kwa Vital'O peke yake, ni mbali kwa timu nyingi za Afrika Mashariki na Kati.
Yes.
Hata ukanda ule wa COSAFA kule uliona walipokwenda South Africa kitu gani ambacho kilitokea. Kaizer alikula 4 pale, sio?
Ndio.
Na Mamelodi aliteseka pale akapita msimu mwaka jana kwa tabu kidogo.
Yeah.
Tena kwa goli la usaidizi wa labda wa mwamuzi kwa kukataa kwamba halikuwa goli la Aziz Ki.
Ilikuwa goli la Stefan Aziz, yes.
Lakini ukiangalia nyuma yake uliona Yanga msimu ule wa nyuma walifika hatua ya fainali ya shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wametengeneza ubora kwa kadiri misimu inavyokwenda.
Nifuzidi kwenda, okay.
Nafikiri labda kutakuwa kuna maswali mengine anaweza kujiuliza juu ya timu ambazo tayari zilifanikiwa zitakapokuwa zinacheza na Yanga. Yanga atakuwa na maswali magumu kutoka kwao.
Yeah.
Lakini kwa timu nyingi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hapa, nafikiri wao ndio wana vitu vingi vya kujifunza kwa Young Africans.
Kwa Young Africans, yes.
Ubora wa kikosi kuanzia kwenye eneo la goalkeeper mpaka kwenye eneo la ushambuliaji. Unaona wachezaji walio benchi na wachezaji walioko ndani hawatofautiani kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo nafikiri ubora wao unaanzia kwenye eneo la uwanja wa mazoezi.
Okay.
Yaani leo akianza Pacome, Chama akiwa nje, Chama anatamani akiingia amdhihirishie mwalimu kwamba
Yeah. Yeye ni bora kuliko.
yaani mimi nastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Chama akiwa ndani, Pacome akiwa nje, anambia ngoja uniweke uone.
Yes.
Kwa hiyo ni kama vile kila mtu anasubiria apate ile keki yake aweze kuonyesha anaweka vionjo gani.
Ndio.
Lakini eneo la tatu ni hilo la kupoteza tactical balance baada ya wachezaji wawili wa Vital'O kuweza kupewa kadi nyekundu.
Okay.
Lakini sio wamepewa kadi nyekundu kwa sababu wamependa, ni kwa sababu walikuwa wanalazimishwa kufanya makosa, wakafanya makosa ambayo yalisababisha hizo kadi kuweza kutokea.
Ndio.
Kadi nyekundu ya kwanza ni ile mlinzi anakwenda kudive, anabadilika kuwa goalkeeper.
Bana, mimi nilidhani golikipa ise.
Anakumbusha ile ya Suarez, Luis Suarez ile dhidi ya Ghana.
Ndio.
Anakosa penalty ya Asamoah Gyan. Unakumbuka? Ilikuwa ni Uruguay ile. Anacheza, anaupangua na mkono, inakuwa ni tuta, lakini kwa mujibu wa kanuni anastahili kupewa kadi nyekundu kwa sababu amekataa goli kufungwa, naye alikuwa ni mtu wa mwisho.
Ndio. Wa mwisho, okay.
Kwa hiyo wakabakia 9. Kadi ya nyekundu ya pili unaona ni tayari mchezaji alikuwa na kadi ya njano ya kwanza.
Yes.
Ya pili mtu anaondoka, mtu anafanyaje? Anavuta.
Anavuta jezi.
Tafsiri yake ni kwamba anatakiwa upewe kadi ya njano pia, kuweza kuwa kadi mbili. Sasa kwa nini alikuwa anavuta? Ni kwa sababu tayari kuna watu walikuwa wanaondoka kwenda kumshambulia. Kwa nini aliudaka mpira na kuweza kuucheza? Ni kwa sababu tayari walishazidiwa mpira kwenda kambani. Kwa hiyo tunasema timu inaweza kufanya makosa kwenye maeneo mawili.
Ndio.
Mosi, unafanya makosa kwa sababu hauna ubora wa kufanya vizuri wewe mwenyewe.
Yes.
Pili, ubora wako umezidiwa na aliye bora zaidi, kwa hiyo anafanya wewe ubora wako upungue kwake na unafanya makosa.
Yes.
Kwa hiyo hayo ni makosa ya kulazimishwa. Kwa hiyo kadi zote mbili nyekundu za Vital'O zimetokana na makosa ya kulazimishwa kwa sababu ya ubora walionao wachezaji wa nini? Wa Young Africans.
Wa Yanga, okay.
Kwa hiyo goli hizi sita, magoli haya sita yamefungwa kwa sababu hizo tatu.
Ndio.
Tactically walizidiwa, technically walizidiwa, in terms of classification ya class ya wachezaji pia walizidiwa, kiasi ambacho kama ingekuwa labda ni amri yao wangemwambia mwamuzi dakika hizi 70 au 80 zinafanyaje?
Okay.
Zinatosha, acha tukapumzike tuendelee mambo mengine, kwa sababu unawaza kama kuna dakika 10 mbele yake alafu wa jamaa wanakuja hivi tumefungwa magoli 4 au 5, sasa labda tukiishia hapa dhahma itapungua.
Zinatosha, okay. Ndio. Itapungua.
Unajua hiyo unasema afadhali tusitokee ili tufungwe tuwe tumepoteza alama 3 na magoli 2 kuliko kuja kucheza alafu unakutana na magoli 6.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ubora wa Young Africans mechi ya kwanza na ya pili ni kidogo mbingu na ardhi na Vital'O ambao wamekutana nao.
Ndio.
Naam.
Kwa maana hiyo unaweza kututhibitishia kwamba zile kadi zote nyekundu mbili ambazo zimetoka kwenye huu mchezo kwa upande wa Vital'O zilikuwa hazina shida wala shaka yoyote ile, ni clear red card.
Kama utakataa kwamba zile sio kadi nyekundu mbili, moja ikiwa ni straight na nyingine sio straight, kwa maana kadi mbili za njano, sidhani kama unastahili kuwa mwanafamilia wa mpira wa miguu.
Yes. Okay. Ndio, Geoffrey MWAMNYANYI huyo anakwambia zile zote mbili zilikuwa ni kadi ambazo hazitaki ujanja ujanja wala kumung'unya maneno. Kadi za njano ambazo zilitoka hapo tutakuja kujadili kwenye nyakati nyingine, lakini zile nyekundu ambazo mara kadhaa watu wengi huwa hujaji nyekundu bwana, ni kweli ilistahili kuwa red card? Majibu ni hayo kwamba zilistahili kuwa kadi nyekundu. Geoffrey MWAMNYANYI, goli ambalo lilikataliwa la Vital'O kutoka pale Bujumbura Burundi, huenda lingefanya na wao tuwazungumze kwenye huu mchezo kwa kusema kwamba hatimaye Yanga ameondoka kwenye huu mchezo bila clean sheet. Lilikuwa ni goli ama ilikuwa ni clear offside?
Clear offside.
Okay.
Clear offside. Kuwa kwenye offside position sio offside, lakini kunufaika ukiwa kwenye eneo la offside position ndio offside.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni clear offside.
Okay.
Wala Mwamuzi hakuwa amekosea.
Ndio.
Aliona sawa sawa. Sema nje ya swali lako, Yanga walistahili kushinda fikiri goli 8 mpaka 9.
Yes. Eh?
Kuna nyakati Maxi Mpia Nzengeli alipiga shuti eneo ambalo alikuwa anaweza kuweka mpira kwa Mudathiri, kama ambavyo Chama amewatengenezea wao magoli, alipaswa pia kumtengenezea watu mwingine. Kuna wakati Chama alikuwa anakwenda kuliona goli, mwamuzi akamnasa kwenye mtego wa kuotea, lakini hakuwa kwenye offside position.
Okay.
Kuna wakati Aziz Ki alipiga shuti ambalo halikuwa na maana yote, wakati Dube na Chama walikuwa kwenye position ya kuweza kuchukua mpira wa kufunga.
Yes.
Kwa kama unasema Yanga wanaweza baadhi ya wachezaji wakaondoa ile at least dhana ya uchoyo kwenye mazingira, kwa sababu ya kutaka kutengeneza na wenyewe alama zao, wakaamua kucheza wote tu kitimu, kila mtu anayetengeneza nafasi atengeneza, anayefunga afunge, ikimkuta imemkuta, mwingine anaweka aweke. Ndio yale ulisema mwanzoni, usishangae mtu akala 10 kwenye mchezo mmoja.
Ndio.
Na
Bwana, kwa kumalizia tu jinsi ambavyo unalifahamu soka la Afrika, virabu vingi vikubwa, kuna standard ambayo wameitengeneza. Ukitazama Ahly, lakini ukitazama Mamelodi unajua kabisa quality yao iko vipi, hata kama watakuwa wanafanya maongezo ndani ya kikosi chao. Yanga hii ambayo tumeitazama sasa michezo miwili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, yote wakicheza na Vital'O, unaona sasa wakienda kupambana vilivyo na vigogo kama Ahly, na mwisho wa siku na wao kuzungumzwa kuanzia nusu fainali huenda mpaka fainali, na Mungu huenda kabariki zaidi wakanyanyua makwapa kwa quality walionayo na vigogo ambao tumezoea kuwaona wao wakiwa mabingwa wa ligi hii.
quality ya wachezaji, quality ya technical bench, na nafikiri pia uongozi wa Yanga, ubora wao kwenye eneo la kutengeneza mipango ya timu, wanaweza kushindana, lakini kukuthibitishia kwamba wanaweza kuchukua kikombe inahitaji uhalisia ambao wanapaswa kujitoa zaidi, kwa sababu Yanga si timu ambayo imeshafanikiwa kwenye klabu bingwa, hapana.
Yes. Yes. Okay. Yeah.
Nikisema kufanikiwa maana yake ni kutoa walau kikombe.
Yes.
Hata kama ni ngazi ya shirikisho au klabu bingwa, at least wewe umetoa kikombe, unasema wewe umeingia kwenye watu waliofanikiwa.
Ndio.
Huwezi kuweka Yanga kwenye daraja la Ahly ambaye ni bingwa wa kihistoria, huwezi kumweka kwa Wydad, huwezi kumweka kwa Esperance de Tunis, huwezi kumweka hata kwenye club kama TP Mazembe. Nazungumzia kwa ukubwa wa historia ya kubeba vikombe.
Very sure.
Lakini kwa current performance Yanga wanaweza kushindana na timu nyingi sana. Sasa unajua ukishafika kwenye eneo la nusu finali, finali, unacheza na wakubwa sana, watu ambao wanaelewa ile bilioni 10 na maana gani kwenye kuishika.
Yeah. Ndio.
Lakini unacheza na watu ambao wamevaa medali, wanaelewa kutafsiri mchezo wa finali, nusu finali katika ukubwa wake. Yanga najua wataenda kwa spirit, kwa sababu hawajawahi kuwa na experience ya kucheza kwenye finali, kwa maana ya kuwa wamebeba kikombe.
Yeah.
Kwa hiyo spirit wenzao tayari hiyo spirit wanayo, quality tayari wanayo, class tayari wanayo, experience hiyo hawana, ya kwamba tumetoa vikombe, hiyo bado hawana.
Okay. Ndio.
So wanaweza wakafanya vizuri, lakini wanahitaji, kama wanataka kuchukua kikombe, utahitaji kutumia hii quality ambayo wanayo sasa hivi, wa maximize spirit sana, ili waweze kushinda experience ya wale ambao tayari wameshafanikiwa kwenye football.
Ndio. Ndio.
Wakifanya hivyo wanaweza kufanikiwa, ingawa kwa mpira wa Afrika inakutaka ujitoe sana.
Okay.
Mimi naamini kwenye class walionayo wanaweza kushindana, lakini kuthibitishia kwamba wanaweza wakachukua kikombe kwa mpira wa Afrika inataka uwe na subira kidogo.
Ndio. Ndio.
Naam.
Sawa, Geoffrey Mwamnyanyi huyo, na mimi naitwa Nicholas John. Nguvu kubwa tumeipata kutoka Jaba Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo kuanzia kwenye gharama, lakini unafuu wa kupokea mzigo wako, kwa maana utafika ndani ya muda mchache mno, siku 3 4 mpaka siku 5. Usipewe nini wewe, endelea kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania kupitia Jaba Solutions International Trade. Mimi na Geoffrey Mwamnyanyi hatuna la ziada. Nyuma ya kamera ni Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli. Itoshe kusema wailalika maasalam, kwa heri.